Naam, na taarifa za kuzuiliwa kwa wagonjwa walioshindwa kulipa gharama ya matibabu hospitalini zinaonekana kuendelea. Mara hii kwenye hospitali moja ya kibinafsi hapa Nairobi, ambapo baadhi ya wagonjwa wamekaa hata kwa zaidi ya miezi 6 kulipa gharama ya chini ya 100,000.
Na mtazamaji, uchunguzi wetu umebaini haya katika hospitali ya Nairobi Women's ambapo gharama za baadhi ya wagonjwa hao sasa zimefika mamilioni.
Na mwanahabari wetu Purity Mwambia alipenyeza ndani ya hospitali hiyo, na hii ni taarifa kuhusu wagonjwa wanne walioishi maisha kama ya wafungwa ndani ya hospitali hiyo tawi la Adams Arcade.
Hata hivyo, mwanzilishi wa hospitali hiyo Sam Thenya akizungumza nasi amesema kwamba hospitali hiyo ina mikakati ya kuwashughulikia wagonjwa wasioweza kulipa madeni yao.
Ndani ya hospitali ya Nairobi Women's, barabara ya Ngong, Violet Havere anatizama kwenye dirisha. Hii ndiyo tu njia ya pekee anavyowasiliana na ulimwengu wa nje. Amezuiliwa ndani hapa kwa muda wa siku 226. Hospitali imegeuka na kuwa kama nyumbani mwake. Havera ameshindwa kulipa gharama za hospitali.
Sina mtu yote mwenye anaweza nisaidia juu wale nao wenye walikuwa wanataka kusaidia vile waliona hiyo bili iko juu, nao hawezi ku afford. That's why niko hapa mpaka saa hizi.
Alifaa kwenda nyumbani tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2018. Wakati huo hospitali ilikuwa ikimdai shilingi 100,000 pekee, lakini sasa anadaiwa shilingi milioni 2. Havera, mama watoto wawili, amepoteza matumaini ya kukutana na familia yake tena.
Then January my people wakakuja. Sasa by then bill ilikuwa 380. Alafu akasema wao wakilipa 300 nini 50,000 per month. Wakawaambia watafanya hivyo. Walikuja mpaka na lawyer. Wakaambiwa watani release. Baada wa kuni release wakasema hiyo barua ilipotea.
Bado ndani ya hospitali hii, orofa ya pili, kitanda nambari 67, tunampata Jacinta Njeri mwenye mahangaiko mengi.
The bill, where it is, it seems I might spend my whole life here.
Tunapenyeza tena katika wodi za wanaume, mambo ni hayo hayo. Henry Ndung'u ni kama anamiliki kitanda nambari 44, amezuiliwa ndani hapa kwa muda wa siku 70, na kando yake ni George Ndung'u katika kitanda nambari 45, anadaiwa shilingi milioni 1.9. Na hivi ndivyo walivyojipata hospitalini humo. Haihevera alipatikana ndani ya chumba anachokodi na mmiliki akiwa hali mahututi. Jacinta naye alizirai katika barabara ya Ngong, mita chache kutoka hospitalini humo. Henry alihusika kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha bodaboda na akaletwa hapa kwa dharura. Naye George alikuwa mlevi na kuanguka kutoka darajani juu katika barabara ya Kiambu na kisha kukimbizwa hospitalini na Wasamaria wema. Na baada ya kunasa matukio haya hospitalini humo kwa muda wa wiki moja, tulianza kupanga mkutano na hospitali ya Nairobi Women's, na hapo ndipo mambo yalianza kubadilika. Wagonjwa walianza kuitisha barua za chifu kuthibitisha kuwa hawana uwezo wa kulipa gharama za hospitali. Na hizi ndizo nyuso zinazodaiwa mamilioni na hospitali ya Nairobi Women's, watu wanaodai kuwa maskini, na kama wanavyotuelezea, safari haijakuwa rahisi kwao.
Huyu kijana tangu wakati aligonjeka December 24, tumekuwa na maisha magumu. Tunajaribu kufanya harambee na harambee yenyewe haikutoa pesa mingi,
Bill ile walitupatia, walituambia ni profession bill. Tukapata iko na makosa mingi sana. Ilikuwa unapata kama ni daktari, daktari anaingia mara nne, daktari kama wanne, na kila wakati unapata kuna psychologist, which means hata niliwauliza kwani mtoto wangu ni wazimu? Juu psychologist kuingia mahali inakuwa ni mambo ya akili, lakini mambo ya mafishisha na nini wanaingia kila mara, inakuwa sasa wanaingia daktari kama wanne watano kila siku, na kila daktari anakula zaidi ya 5,000 kwenda juu. Kuna madawa unapata amehesabiwa madawa zingine 42 pills per day, which means singeelewa ni pills za nini juu kuna makosa mingi sana ilifanyika. Kuna mahali ameandikiwa kama scan amefanyiwa mara tatu, na scan ile yeye mwenyewe anasema alifanyiwa mara moja.
Hatimaye wagonjwa waliozuiliwa wakaanza kupata uhuru wao. Kwanza ilikuwa ni George,
lakini sasa nimefurahia Mungu kwa sababu amenionekania na kijana ashapona, amekuwa mzuri.
lakini kabla ya George kuondoka, nilikuwa na swali moja pekee.
Wewe ulikuwa mlevi, ulipoanguka, umetoka hospitalini, bado utaendelea kunywa pombe?
Eh, sini. Eh. Ah, hapana. Si niliacha sasa. Hiyo ni bahati mbaya.
Wazazi wake wanaondoka hospitalini huku sasa wakiendelea kudaiwa shilingi milioni 2. Niliwasiliana rasmi na usimamizi wa hospitali siku ya Ijumaa.
Hello.
Hi, Dr. Wanjala. It is about some reports that we received about some patients who have been detained, some for more than 200 days.
I'm out of town for the weekend. Yeah, look for me on Monday, and then I'll confirm if I'll be able to do the interview.
I'm free, I'm going home. Oh, like me.
Na usiku huo huo, Jacinta Njenga akaachwa uhuru.
I'm finally leaving the hospital after 4 months of detention. Yeah, I'm so happy. I feel. First, I want to thank God. It has not been an easy road, has not been an easy journey. Being in a hospital bed for 4 months, it's like a cell. Though the hospital has been nice, they have been treating me well, but wow. Thank you, God. Thank you for everyone's support. Thank you for prayers.
Tuliamua kuandamana na Jacinta hadi nyumbani kwao. Hajafika nyumbani kwa muda wa miezi 4.
Now finally I'm going home at around 11. Yeah.
Na saa 5 usiku tunawasili nyumbani kwao katika kijiji cha Ndumberi, Bureri, kaunti ya Kiambu. Na hii ndio taswira inayotukaribisha kwao. Na huku akiendelea kusherehekea uhuru wake, hospitali inadai familia yake shilingi milioni 2 sasa.
Kusema kweli, ukiangalia mzizi hata vile tunaishi, kitu inaitwa milioni, that ni figures tunasikia labda kwa budget ama kwa vitu vingine. Lakini juu sisi ni watu wadogo hapa, sisi ni kama maskuta, shamba sio letu, ni kama kupewa mahali ya kuishi.
Wagonjwa wote wane wameachwa uhuru. Lakini swali kuu ni je, hospitali ya Nairobi Women's bado itaendelea kuzuia wagonjwa? Purity Mwambia, Citizen TV.